Hello Tanzania, naamini mko poa sana. Sasa nataka niwaulize watu wa Wizara ya Kilimo na Watanzania waliozaliwa na wakulima. Nadhani hii mada inawahusu sana. Tuachane na watoto waliozaliwa kimayai mayai, wa kuzaliwa vijijini. Hawatanielewa hapa. Lakini kwa sisi tuliozaliwa vijijini na ambao wapo kwenye Wizara ya Kilimo, nadhani tutasaidiana hapa. Sina uelewa mkubwa kwenye hili, lakini nadhani tutasaidiana. Sasa nitaanza kwa kile ninachokielewa. Enzi hizo tupo kijijini, tulikuwa tukipanda mahindi. Tulikuwa tukipanda mahindi, tukivuna yale mavuno ya mahindi, tulikuwa tunatunza machache kwa mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Yaani yale tuliyoyavuna tulikuwa tunatunza kwa ajili ya msimu ujao, na tunapokuchua tunapanda yanaota tena. Lakini sasa hivi kuna mbegu ambazo ni nzuri, zinatoa uzao mkubwa sana wa mahindi, ambao ukipanda yanaweza yakaota yamebebana mawili mpaka matatu na unavuna mavuno mengi safi kabisa, jambo zuri sana. Lakini kile unachokivuna huwezi ukakipanda mara ya pili. Maana yake ni kwamba utakapofika msimu mwingine utatakiwa kwenda kununua mbegu nyingine mpya kwa ajili ya kupanda msimu mpya. Lakini sisi zamani tulikuwa mbegu zetu za kienyeji tulikuwa tunazipanda na tukivuna tulikuwa tuna uwezo wa kuzipanda hizo hizo tena. Tafsiri yake ni kwamba kuna watu waliotuzidi akili ambao wameamua kutengeneza hizi mbegu na kuua za kwetu za kizamani ili miaka kadhaa baadaye tuje kuwa watumwa wa mbegu. Sijui kama serikali yetu inafikiria hiki kitu. Sasa ambacho nilikuwa ninatamani Wizara ya Kilimo ingekifanya, ingeandaa maeneo ya uhifadhi, labda kilishafanyika, mimi sijui, mtanisaidia. Ingeandaa maeneo ya uhifadhi wa mbegu zetu za zamani, si kwa kuziacha hizi zilizokuja. Kwa hiyo tukawa na kilimo mkakati kwamba hizi mbegu za kigeni zinazokuja tuzitumie kwenye kilimo cha kibiashara na kujivunia mahindi yaliyokuwa mengi na mazao mengine mengine yanayohusiana na ukisasa. Lakini wakati huo huo tuwe tuna mashamba yetu ya serikali makubwa yatakaoajiri maafisa kilimo, maafisa ugani watakaotulia kwenye uhifadhi wa mbegu zetu za kienyeji kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ili sasa kama itakuja kufika miaka 100 au miaka 50 baadaye kukawa na changamoto ya upatikanaji wa mbegu za kienyeji, hawa watu wakatumia kigezo cha kutunyanyasa kwa mbegu, tuweze kupambana nao, kwa sababu inaweza ikafika sehemu wakakwambia ili tukupe mbegu za mahindi usife na njaa kwenye taifa lako, inabidi utupe kitu fulani. Lazima kama kiongozi wa nchi atatoa kwa ajili ya kunusuru uhai wa watu wake. Sasa sijui hizi mbegu za kisasa tunazoziona ni zinatengenezwa na wataalamu wetu hapa hapa. Kama zinatengenezwa na wataalamu wetu hapa hapa, basi tumshukuru Mungu kwa hilo, ni maendeleo mazuri. Lakini wamehifadhi kwa kiasi gani mbegu za kienyeji za zamani ambazo zinaweza kupandwa na kuota zenyewe? Na hiyo sio kwenye mbegu za mahindi tu, ni kwenye vitu vyote vilivyokuja kiukisasa. Nikizungumzia upande wa mifugo, kuna ng'ombe wa kisasa, kuna mbuzi wa kisasa, kuku wa kisasa. Kila kilichokuwa cha kisasa, kile cha kienyeji kilikuwepo, tumekihifadhi vipi? Sasa leo unakutana na kauli za viongozi. Namshukuru sana Mzee Wasira, nimeangalia kwenye nani yake moja, anakuambia kwamba vijana au watu wanaohoji kuhusiana na maendeleo amewatolea jina jipya, kawa Yohana Mbatizaji katubatiza jina jipya kutoka kwenye ule ubini wa kenge, leo tumepewa jina jingine ni makasuku, kwa sababu kwa kila anachokisema yeye anasema maendeleo ya sasa hivi ni makubwa sana kwa sababu vyuo vikuu vimekuwa vingi. Labda yeye maendeleo yake anayojua ni vyuo vikuu, lakini je, toka mwaka 61 mpaka leo kwa maendeleo haya anayoyaona yanamtosha? Na yanatosha, yamemridhisha kweli kama alivyoridhika? Na kama ni kweli yameridhika, basi tuna walakini sana, kwa sababu South Africa sote tukiwa tumezaliwa hapa miaka ya 94 95 walikuwa na machafuko makubwa, ndio walikuwa wanatoka toka kwenye machafuko miaka hiyo niliyoitaja. Rwanda hali kadhalika hivyo hivyo. Lakini yawezekana hizi nchi mbili nilizozitaja, rasilimali tulizonazo sisi ni nyingi kuliko walizokuwa nazo wao. Wamewezaje kujenga mataifa yao? Wamewezaje kuweka huduma nzuri za mahospitali? Mimi nimeishi mipakani mwa Rwanda kule.
Kule mtu alikuwa akivunjika mguu hawawazi kupeleka kwenye hospitali za wilaya ya Biharamulo ambazo ni karibu pale au Karagwe. Walikuwa wanawaza kumpeleka mtu Rwanda kwa sababu walikuwa wanaamini ndiko kuna huduma nzuri za mifupa. Kwa nini? Wakati wale watu tumewazidi kila kitu. Maana yake uwezo wetu, zile fikra zetu tunduizi hatuzitumii. Si kwamba hazipo, hatuzitumii, na nadhani ni kwa sababu mtu akishakuwa kwenye mfereji wa kuingiza haja zote za au mahitaji yote ya maisha yake binafsi, hawazi ya mwingine. Hii nadhani ndo inayosumbua. Kwa hiyo nadhani viongozi mnaopata nafasi, jitahidini kuwa mnawaza vitu vingine nje ya box. Leo mkisema mnaanzisha sehemu ya uhifadhi wa mbegu tu, mtaajiri vijana wengi sana pale. Maafisa kilimo, maafisa nini watakuwepo pale, mabwana mifugo watafanyaje? Na hiyo iwe kila mkoa kwa mbegu na mazao yanayopatikana kwenye kila mkoa. No. Kwa hiyo maendeleo ni mjumuisho wa vitu vingi sana, sio vyuo vikuu tu. Kama mzee Wasira anaona vyuo vikuu kwake ndo maendeleo, ni yeye, lakini ninaamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatengenezwa vikawatengenezea mazingira makubwa vijana. Kuna vishughuli mbalimbali ambavyo mkivitengeneza vinaweza vikawatoa vijana kwenye uraibu wa betting, uraibu wa maisha ya kamari za kubahatisha. Labda kama kuna furaha juu ya hivi, kwa sababu pato linalopatikana kwenye michezo ya kubahatisha ni kubwa ambalo linawafanya muendelee kuneemeka. Lakini kama mnahitaji kuwatoa vijana huko, nilishasema hakuna kijana wa Tanzania anayehitaji kiongozi atakayemletea hela nyumbani kwake. Hayupo. Sote tunajua kazi kubwa ya serikali ni kukusanya kodi na vitu vingine kama hivyo. Lakini nyie mnachotakiwa kukifanya kama serikali, tengenezeni mifumo. Niliwahi kushauri nikasema, jamani, tengenezeni hata mashamba darasa kila mkoa kwa mazao yanayokubali pale. Kama Mtwara kuna korosho, basi kuwe na shamba kubwa la serikali na liajiri watu pale. Wapi hivyo hivyo kadhalika kwa kadhalika, kadri mkoa au wilaya fulani mazao yanayokubali pale pajengwe hivyo. Leo unajivunia nini ukienda nje ya nchi? Kwamba Tanzania tunaongoza kwa kilimo gani? Tumekuwa na kilimo mseto ambacho vyote ndani ya mseto huo hakuna ambacho kiko vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani tuache kusimama majukwani kuwa kama waimba taarabu. Unajua kuna kitu kimoja, mimi sio mwanachama wa chama chochote, sina kadi yoyote, lakini kuna vyama huwa navisikiliza vyote kwa pamoja. Leo akina Zitto wakiwa wanahutubia sehemu fulani nitawasikiliza, kina nani nitawasikiliza. Lengo langu ni nini? Ni kutaka kumjua nani ana maono ya miaka 100 ya taifa. Kwa sababu ukiondoa hivi vyama, ukiondoa itikadi za dini na kila kitu, kuna Utanzania tuko nao, tuna Tanzania yetu. Nani anaitazama Tanzania kuliko kitu kingine? Sasa wanaposimama kwa mfano Chadema, unasikia wanaongelea rasilimali za kawaida ambazo zikitengenezewa mazingira, mtu anakuja anakuambia hapa kuna Mchuchuma, kule Mchuchuma na Liganga, anakuambia hapa kuna mlima wa mawe, hapa makaa ya mawe, tunaweza tukaweka kiwanda tukavuna mawe hapa tukayayusha hapa. Safi, unaona ni kitu kinachoeleweka. Lakini anapokuja kusimama mtu jukwani mwenye elimu kubwa akaanza kuchamba hoja za wenzake wakati yeye hajatoa hoja ambazo zina mashiko, ni ngumu kukuelewa. Utawaita watu majina yote, utawaita kenge, utawaita makasuku, lakini mjue tu kwamba mmeshajenga shule za kata zinawafanya watoto wengi waweze kutambua, wawe na upeo na waweze kuhoji. Kwa hiyo watawahoji, mtadhihaki sana, lakini mwisho wa siku hamtakiwi kudhihaki hoja za wenzenu, mnatakiwa kujenga hoja zenu zenye mashiko ambazo zitawakonvinsi watu kutokana na vitu wanavyoviona, vitu vyepesi, yani vitu vyepesi tu vya kawaida. Hii nchi tumejengewa imani ya kuamini hatuwezi bila mzungu, kumbe mzungu ndo hawezi bila sisi. Tuna vitu vingi sana ambavyo serikali inaweza ikavianzisha vidogo vidogo na vikawa keep busy vijana wasiende kwenye makamari, wasiende kwenye manini. Hata kama mtu ataenda kwenye kamari ni kwa starehe yake, hatuzuii hivyo vitu, lakini aende kwa starehe yake, sio kwa tumaini la maisha yake. Mimi niwatakie siku njema. Mungu aendelee kuilinda Tanzania, vijana tuwe watulivu, tusilichafue taifa letu, lakini tuzichafue hoja za hovyo kwa hoja za msingi. Mungu awabariki sana na nawatakia siku njema.